Mheshimiwa Vuma, jiandae Mheshimiwa Bulaya.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nikushukuru kwa nafasi hii. Awali ya yote naunga mkono hoja zote mbili, na mimi mwenyekiti ni mjumbe wa kamati ya uwekezaji. Kwa hiyo nichukue fursa hii kwanza kumpongeza Mheshimiwa Rais kwenye ziara zake hizo za Ufaransa na Ubelgiji. Tumeona anasaini mkataba ya mabilioni ya shilingi ambayo tunaamini yatakuja kwenye taifa letu na hatimaye itakuwa ni hatua muhimu sana kuwasaidia Watanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nitaongelea maeneo mawili kwenye taarifa yetu. Eneo la kwanza ni kwenye kiwanda cha viuatilifu kile ambacho kiko kwenye mkoa wa Pwani. Mheshimiwa Mwenyekiti, naanzia hapo kwa sababu ni kiwanda mahususi ambacho kilianzishwa kwa ajili ya kutokomeza malaria. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa miaka 10 ukianzia 2010 mpaka na 20 tumepoteza Watanzania zaidi ya 70,000 kwa sababu ya ugonjwa wa malaria. Na haya Mheshimiwa Mwenyekiti ni majimbo kadhaa ya uchaguzi tumeyapoteza. Mheshimiwa Mwenyekiti, mwaka 2015 NDC shirika letu lilichukua mkopo ambao ni takriban bilioni 50 kutoka hazina kwa ajili ya kuanzisha ujenzi wa kiwanda hiki, kiwanda ambacho kilijengwa na kukamilika mwaka 2017. Mheshimiwa Mwenyekiti, NDC walisaini mkataba, no, kiwanda walisaini mkataba na Wizara ya Afya kwa maana kwamba serikali kupitia halmashauri itakuwa inanunua viuatilifu hivi na kwenda kupulizia huko kwenye mazalia ya mbu ili kutokomeza mbu. Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka nikueleze ule mkataba haujatekelezwa, kiwanda hakiuzi viuatilifu, ni kama kimetelekezwa. Tunajiuliza kuna hujuma au kuna nini katika hili? Over 50 billion, lakini serikali inatumia mabilioni ya shilingi kila mwaka kwa ajili ya kupambana na malaria. Kwa nini tusiende kununua viuatilifu hivi tukapuliza na hatimaye tuondokane na tatizo la malaria? Jamaica wameondokana na malaria kwa sababu ya kutumia teknolojia hii ambayo walitupa na sisi tulinunua kwao. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka niseme kiwanda kile hakina faida tu hiyo, kwa maana kwamba viuatilifu vya kupambana na malaria. Tumetembelea pale kama kamati. Mheshimiwa Mwenyekiti, walituambia kiwanda kile kina uwezo wa kutengeneza viuadudu pesticides. Na nataka niseme tu Mwenyekiti, nchi yetu inatumia mabilioni ya shilingi kila mwaka kwa ajili ya kununua viuadudu kwa mazao mbalimbali. Serikali nchi hii inatumia bilioni 57 kila mwaka kununua viuadudu kwa ajili ya zao la pamba. Inatumia bilioni 50 kwa ajili ya kununua viuatilifu kwa ajili ya zao la tumbaku. Inatumia karibia bilioni 100 kila mwaka kwa ajili ya kununua viuadudu kwa ajili ya zao la korosho. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni mabilioni haya ambayo kila mwaka tunayapeleka nje ya nchi, wakati tuna teknolojia, tuna kiwanda hapa hapa. Kama tukikipa capacitate, tukipa uwezo, tukawekeza pale, serikali isikikimbie, isikitelekeze, tunaweza tukaokoa mabilioni ya shilingi haya. Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, lakini nataka nigusie kidogo kwenye mifuko ya hifadhi ya jamii. Mheshimiwa Naibu Spika, samahani, mazoea na tabu kweli kweli. Kwanza hongera sana kuchagua kwa Naibu Spika. Mheshimiwa Naibu Spika, mifuko ya hifadhi ya jamii tunajua wanafanya biashara, lakini wanaenda kuwekeza zaidi kwenye real estate, yani mabilioni ya shilingi wanapeleka yote kwenye real estate. Wanajenga majengo, majengo yale hawamalizi, wanaenda kujenga majengo porini kama lile Ndege Beach kwa Kigamboni, ambayo return yake hakuna. Wameshindwa, wameprove failure kwenye real estate. Hela za Watanzania zimewekwa kule, zimefia kule, Mheshimiwa Mwenyekiti. Lakini si ni uoga, wakitoka hapo wanaenda kwenye paper investment, kwenye mambo ya bonds hapo. Wanashindana na wabunge na Watanzania wengine kwenda kununua bonds. Hawa wanapaswa wawaze vitu vikubwa, mwenyekiti. Real estate na players wengi, TBI wako humo ndani, National Housing wako humo ndani, na wakina Msukuma wako humo ndani, wakina Kishimba wako humo ndani, na wawekezaji wengine wengi. Achaneni na real estate, waende kuwekeza kwenye vitu ambavyo vina faida kubwa zaidi. Tunayo tatizo la mbolea hapa Tanzania kila mwaka. NSSF wakiamua kumaliza tatizo hili wanaweza.
Taarifa mwenyekiti.
Watujengee kiwanda kikubwa cha mbolea hapa NSSF ambacho kinamaliza shida ya mbolea Tanzania.
Taarifa mwenyekiti.
Tunayo shida ya sukari, tunayo shida kwenye mambo mbalimbali.
Taarifa mwenyekiti.
Kwa hiyo nadhani Mheshimiwa Mwenyekiti, mashirika haya kwa
Taarifa.
Mheshimiwa Vuma, taarifa.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika. Nilitaka kumpa taarifa tu mzungumzaji kwamba hata hizo real estate zinazowekezwa na taasisi za serikali zinakuwa nje ya soko, kwamba tunayo maeneo ndani ya mji ambayo wanaweza wakajenga na kupata wapangaji, wanazitoa wanaenda kuzidampo ili wapige dili, halafu na nyumba hazipate wateja.
Mheshimiwa Vuma, mwongozo na taarifa hiyo.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naipokea na Mungu akubariki sana Mheshimiwa Msukuma. Nataka niseme Mheshimiwa Naibu Spika, hawa watu wajielekeze kwenye vitu. Leo hii mama amewapa hela nyingi sana, hata juzi kwa ajili ya kwenda walikuwa madeni serikalini, kawapa over 2 trillion, sio? Sasa wanatakiwa waende kumsaidia kutengeneza ajira, waende kwenye investment, kwenye business model ambayo inatengeneza ajira mbalimbali kwa Tanzania. Haya mashirika yanayo nafasi ya kutusaidia, ya kumsaidia mama kutengeneza ajira kwa Tanzania. Kwa waachana na vitu vidogo vidogo hivi ambavyo hata wenyewe vimewashinda, waende kuwekeza kwenye mambo makubwa ambayo yataleta faida ndio ya kiuchumi, lakini pia na kuongeza ajira kwa Tanzania. Mheshimiwa Naibu Spika, naunga mkono hoja tena. Asante sana.